Sema kwani siku moja tu baada ya aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kumshutumu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kuanzisha kundi hatari katika eneo la Mlima Kenya liitwalo Itugati, Gachagua hii leo naye amejitokeza na kumshutumu naibu rais Kithure Kindiki kwa madai ya kulifadhili kundi hatari la Mungiki, akilitaka kundi hilo kushtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Blue Smile Hassan na taarifa hiyo kwa kina.
Siku 5 baada ya aliyekuwa kiongozi wa genge la Mungiki Maina Njenga kutangaza kumuunga mkono Rais William Ruto huko Nyeri, aliyekuwa naibu rais sasa amezua tetesi kwamba mrithi wake Kithure Kindiki amelifufua kundi hatari la Mungiki ili kulazimisha mlima kumuunga mkono Rais William Ruto. Rigathi Gachagua alisema haya alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Guardians Angels Tetu katika kaunti ya Nyeri, alikomshutumu mrithi wake Kithure Kindiki na serikali ya Rais William Ruto kwa kufadhili kundi hatari la Mungiki. Gachagua sasa ametaka mahakama ya kimataifa ICC kuhusishwa na matukio ya Mungiki.
The same gang leader ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy. Wamekuja hapa 31st. Huyo kiongozi ametangaza mchana that amepewa kazi na serikali ya kuzunguka katika Mlima Kenya to force the people to accept the president and his deputy and to escort the leaders ambayo wamekataliwa na watu wakuje mashinani. And I think, Honorable Kaguchia, you must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity, and start engaging the International Criminal Court.
Madai haya ya Gachagua yamekuja siku baada ya aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kumshutumu Rigathi Gachagua kwa kuanzisha kundi hatari lidaiwalo kuitwa Itugatia, jina linalohusishwa na kundi la Mau Mau ambalo Mwangi wa Iria anadai limekuwa likitishia raia na viongozi wasiomuunga mkono Rigathi Gachagua.
Kama mtu ana ujasiri wa siasa, basi aunde chama, iwe ni chama. Lakini sasa ameunda muungano ambao umepewa jina ya wale ambao walikuwa wanachinja wazungu wakati huo. Ni nani anachinjwa kwa sasa? Ni vita gani hiyo wanataka kupigana sasa? Style ya ile vita ambayo ilikuwa inapiganwa wakati huo, wakati ambapo watu wa kanisa ambao walikuwa wanasemekana wanaungana na wazungu wakati huo ili kuleta kanisa, walikuwa wanachinjwa.
That gang, Father, descended on the people of this region with brutal efficiency. They beheaded people, circumcised our women, raped our daughters, defiled our children, extorted money from bus stops, demanded money for dowry, collected money kwa duka. They caused chaos in this region.
Rigathi Gachagua hii leo pia aliendelea kuishtumu serikali kuhusu utekaji nyara wa wakosoaji wake, akipinga vikali madai kwamba wakosoaji wa serikali wanajiteka nyara.
We would like to ask our leaders waheshimu Wakenya, kwa sababu Father Patrick, saa ile viongozi wanasimama kusema ati vijana wetu ndio wanajiteka nyara. Sasa miili imepatikana tatu. Sasa wewe ulisema vijana wanajiteka nyara, unataka kutuambia ya kwamba hao vijana wamejiteka nyara, wamejiua na wamejitupa kwa mtaro?
Wakenya wanapoendelea kujiuliza maswali iwapo madai ya Rigathi Gachagua kuhusu kurudi kwa genge la Mungiki ama yale ya Mwangi wa Iria kuhusu kuanzishwa kwa genge la Itugati ni ya ukweli au la, Rigathi Gachagua amelirai kanisa kuendelea kuikosoa serikali.
Blue Ismail Hassan, Mizizi ya Habari, Runinga ya KU.